Hello, what's up? I go by the name Juju Dafa. Karibu tena kwenye kipindi chako cha Newsfeed ambapo leo nakuletea story tatu. Moja kutoka nchini Tanzania, nyingine ni nchini Nigeria, lakini vile vile nimeenda masafa ya juu nikizungumzia Marekani ambapo nitamzungumzia Trey Songz pamoja na Chris Brown. You want to know what they did? Stay from the beginning till the end ili uweze kupata picha ya nini ninakimaanisha.
Mwenzako mapenzi amenizidia, kinywa cha nitakufa ntaning'inia, kwa yako mapenzi na kunywa bia minilewe.
Na katika story yangu ya kwanza, as I told you, inatoka Tanzania. Ninamzungumzia the African Princess Nandy ambaye usiku wa kuamkia tarehe 29 Aprili mwaka 2019 alizindua albamu yake iendayo kwa jina la The African Princess jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo yeye aliweza kusema kwamba amepata support kubwa sana kutoka kwa watu hao, kwani hakutegemea kama wangeweza kwa namna moja ama nyingine kumsupport kama ambavyo wao wamemfanyia. Albamu hiyo ya The African Princess ina nyimbo 13, baadhi yake ikiwemo Wasikudanganye, Aibu Hazipo, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeweza kumpaisha sana mwanamuziki huyo wa Kitanzania ambaye umbo lake tu ni zuri, kadada kazuri, kanafanya kazi kwa bidii, lakini apart from that ni mwanamke ambaye anajituma na anajiamini. Kuonyesha ni jinsi gani ambavyo ameweza kuappreciate wa Kenya, kwenye kurasa yake ya Instagram aliweza kuandika caption mbalimbali akionyesha picha kwanza akiwa anashuka kwenye gari, nyingine vile vile akiwa na Willy Paul, na jinsi gani ambavyo ameweza kuappreciate mchango wa kaka huyo. Ameweza kuandika kwamba from today yeye atakuwa anamuita the African Prince, na yeye kwa sababu anajiita the African Princess, therefore mpaka sasa hivi tumepata African Princess from Tanzania na African Prince from Kenya. Wanamuziki hao walitoa ngoma ya Hallelujah ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweza kupendwa sana, ikiwemo mimi mwenyewe. It's one among my favorite songs kwa sasa, kwani ukisikiliza nyimbo ina hit, lakini apart from that content yake imeshiba.
Haleluya, utasema haleluya, haleluya, utasema haleluya.
Okay, na nikielekea nchini Nigeria namzungumzia actress ambaye ni kinda anaenda kwa jina la Regina Daniels ambaye mpaka kwa dakika hii amekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, si Nigeria tu bali hata Tanzania na duniani kwa ujumla. Je, unataka kujua anamzungumzia nini? Regina Daniels ameacha gumzo kwani msanii huyu amezaliwa mwaka 2000, that means mpaka mwaka 2019 she's only 19 years old. Lakini tetesi zinasema kwamba amevalishwa pete ya uchumba na mwanababa mwenye umri wa miaka 59 anayekwenda kwa jina la Ned Nwoko. He's a businessman, apart from that he's a politician. Lakini weekend hii aliweza kufunga dimba kwa kupata degree yake Federal University, ambapo familia ya kina Regina akiwemo mamake na kakake walikuwepo pale wakaparticipate, ambapo ilikuwa gumzo sana kwa watu walikuwa wanajiuliza, ina maana mama na familia ina maana kwamba wana support hiki kitu. And Regina kuonyesha jinsi gani she doesn't care, alipost kwenye story yake ya Instagram ikimuonyesha amevaa pete ya diamond, lakini apart from that ana bracelet ambayo inang'aa sana, na kuprove kwamba ni jinsi gani ambavyo yeye hajali wala she doesn't care what people say, ameonekana akifurahia maisha yake. Lakini apart from that kwenye private jet alikuwepo na kaka yake Lawrence, ambapo kaka yake alizungumza kwenye ile video na kusema kwamba people will talk and say this and say that but don't mind about them. Ni jinsi gani ambavyo wao watu maneno ya watu hayawakeri, lakini kuonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wengine pia wanamfuatilia. Comments zimekuwa nyingi. Wabongo tunaita comment fupi fupi, lakini wa Nigeria hawana hivyo. They go like we go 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 go, they come they go and all that. Mwanadada fulani hivi ameweza kuongelea issue na kusema kwamba watu wasimwongelee Regina. Watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba eti wanawake wanaolewa katika umri mdogo, let her be, let her live her life. Watu wengi wanaolewa na wanaume ambao ni wa umri wao, watu wengi ambao wanaolewa na wanaume ambao wamewazidi age, lakini at the end of the day they're not happy with their marriage. So as long as Regina is happy with her relationship, let her be. Nataka kuzungumzia kitu katika hilo. I don't know and I don't want to judge a person, lakini love is everything. Palipo na upendo pana amani, palipo na upendo pana furaha, lakini vile palipo na upendo pana mshikamano. So kama Regina kweli amempenda Ned na kama Ned kweli amempenda Regina na kumfanya mke wake wa sita, okay, then mimi I wish them nothing but a better marriage. Lakini kama she's after money, don't you ever do that. Kwa sababu gani?
Pesa haiwezi kanunua furaha. Si kama tunapatana. Unaweza ukawa na maisha mazuri sana, like you have a car, you have beautiful houses, you have whatever that you want, clothes and all that, lakini kama huna amani ama umeolewa tu because of cash, trust me, hiyo ndio haitodumu na daima hutakuja kuwa na furaha. Na kuhamisha Afrika na kupeleka bara jingine. Here I'm talking about Chris Brown pamoja na Trey Songz, ambapo jinsi gani wanavyopenda mji wao. Juzi kati hapa walifanya kolabo ya ngoma yao inayokwenda kwa jina la Chichi. Ngoma hii ilitoka Februari 2 mwaka 2019, mpaka sasa hivi ina 19 million views. Wow, that's really cool. Na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo watu hawa wanapendana au wanafanya kazi kwa bidii. Chris Brown aliweza kumuita Trey Songz ukumbini na kuweza kuamsha miemko ya watu wengi sana, kwani ni wakaka ambao kwa namna moja ama nyingine wanavuta hisia za wengi kutokana na nyimbo zao ambazo si kwenye kucheza tu bali hata kwenye kuimba. They have this kind of a vocal, trust me, it's really cool. Okay, na kuonyesha appreciation yake, Trey Songz aliandika yafuatayo kwenye kurasa yake ya Twitter. Can't nobody say shit to me about Chris Brown. That's my doll, realer than real. Wasn't for him, I would have missed out on this experience totally. SITW, I really don't know what it means. Was amazing for Virginia. 2 up, 2 down. Okay. Katika maisha ni lazima umshukuru yule ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akikupa support, akikusupport in one way or another, even when the whole world is against you. Hii imeonekana kwa mwanakaka ama naweza kusema kwa mwanamuziki Trey Songz ambaye ameweza kuappreciate yale ambayo Chris Brown amekuwa akimfanyia na kusema kwamba through him ameweza kupata experience ya mpaka alipofika saa hii. Kufikia hapo kwenye Entertainment News Feed sina cha ziada. Kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali bonyeza kitufe cha kengele, lakini vile vile usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, bila kusahau tovuti yetu www.globalpublishers.co.tz. It's your little girl Juju Dafa.